Ndiyo sababu ya wengine wote kuweza kuja hapa, lakini pia ndugu zangu waweze kumfahamu, marafiki waweze kumfahamu, jamaa zangu waweze kumfahamu. Nami bila hiana nikamwambia hakuna shaka, hilo linawezekana kabisa. Kwa nafasi ya kipekee kabisa, Nuru, mimi naomba nikukaribishe kwa ile staili uipendayo. Karibu sana uweze kumtuletea yule kijana tuweze kumfahamu. Karibu sana. Haikuwa kazi nyepesi kutoka Usangu. Halikuwa jambo jepesi kuweza kuwakutanisha wawili hawa, mmoja kutoka Upaleni lakini mwingine kutoka Uchagani, lengo ikiwa ni kuanzisha familia, familia itakayokuwa na upendo, itakayokuwa na amani, familia itakayokuwa na baraka. Ndipo kijana kutoka Upaleni akasema, hapana, sitaweza kuanzisha familia hii mwenyewe, sitaweza kuanzisha familia hii peke yangu. Ndipo akafanikiwa kukutana na mrembo huyu, binti huyu. Na hapo ndipo ukawa mwanzo wa safari yao mpya kabisa, safari iliyojawa matumaini, safari iliyojawa furaha, safari iliyojawa tabasamu kila kukicha. Awe leo hii Wachaga tunafurahi, leo hii Wasukuma tunafurahi, leo hii Wapare tunafurahi. Yote ni kwa sababu ya kijana.